Nikaamini kila ananichekea ananipenda. Akatokea mtu ana kichupa kidogo cha maji, akaniambia, sikia hii imemixiwa hii, stua hii, kata hilo flu lote ndo nawaua pale jukwani. I remember that statement like yesterday. I took a sip or two and that was it. Ikakata mawasiliano ya nilikuwa wapi na nini nafanya kwenye pointi ambayo nimeenda jukwani, niko Mwanza, sehemu ambayo nimezaliwa, kwenye uwanja ambao kabla hata sija star nishawahi kuwa na perform, na kabla hata kuwa na perform kama artist nishawahi kuwa mwokota mipira pale kipindi Pamba inacheza. Umenielewa vizuri?
Mm.
Na kuambia Dar es Salaam mambo vipi? Mwanza nikaenda kuita Dar es Salaam mambo vipi? Alafu DJ anapiga beat, mimi nawaangalia tu watu. Watu wanashangilia, wanajua mimi ndo moja ya mbombo zangu za show, so they were like, ah, you know, the king is in town. What did you do? Baadaye akagundua kwamba hapana, huyu king hayuko normal. Mbona anapiga mabiti yake tu afanye chochote. Mmoja wa MC pale akanifuata akaniambia, vipi, what's going on, you alright? Nikamwambia unamaanisha nini? Nikamwambia rap, wanakupigia beat ya rap. Ah, nitakuwa ni rap kumbe. So akagundua siko normal, akanishusha. Fast forward, show haikufanyika. Na mimi ndo mtu wa mwisho wa kufunga na uwanja mzima wanasubiri. Kwa hiyo sasa ikaja uchunguzi, nini ambacho kimetokea. 85% ya wasanii walioulizwa, huyu jamaa anasema kuna mtu alimpa chupa na hamkumbuki nani mlimuona, kila mtu anasema hajawahi kumuona huyo mtu. Na wengine waliulizwa wakasema huyu jamaa anatumia madawa. Nilipata mtetezi mmoja akaenda kuambia huyu jamaa alikuwa anatumia madawa mnaosema nyinyi, angekuwa overhyped, angeruka kwenye vichwa vya watu kwa kirap kama chizi, kwa sababu huyu mtu alikuwa anaongea hivyo, anaongea kama mtumiaji madawa ambaye kashaacha, alikuwa anajaribu kushare nao experience. Umeelewa? Kwa hiyo hawa watu wanamzushia, sio kweli. Huyu mtu atakuwa kuna mtu kaspark drink yake, kaispike. Umenielewa? So wakakaa wakaamua kwamba kwa sababu kuna wasanii wengi wanasema huyu mtu anatumia madawa, so ilibidi wanitoe kwenye show. Wamenitoa kwenye show, nilikuwa msanii ambaye nalipwa hela nyingi sana kwa show moja tu, na wakaniambia kwamba hawahitaji hela nyingine ambayo nilionayo niwarudishie. Wameamua tu kwamba kunitoa kwenye show.
Kwa hiyo kutoka kwenye show zote?
Yes.
The whole tour?
Yes. Sasa loss kubwa kwangu mimi haikuwa ile hela nyingi ambayo wananilipa.
Reputation.
Reputation. Pili, niliwaangusha watu waliokuwa wameniamini.
Si ndio?
Umenielewa vizuri? Nilipata watu ambao waliniamini. Umenielewa? Wale watu mimi niliwaangusha. Nilionekana siko serious. Kama unaweza kwenda kutuomba sisi tukupe hela nyingi hivi, kwa nini haukujizingatia wewe na ulinzi wako na kila kitu? Hauko serious. Umenielewa?
Mm.
Yes, kwa hiyo nilienda kuangusha watu walioniamini. Hicho ni kitu ambacho I almost went half crazy, to be very honest with you, na ni moja ya story ambazo huwa sijawahi kuisimulia kokote na huwa sipendi kuisimulia. Kwa hiyo nimeweza kuelezea ili ujue kwamba ujumbe wangu katika hiyo story ni kwamba no matter how good you are, no matter how beautiful your soul is or whatever, bado kutakuwa kuna watu wengine ambao watakuwa watatafuta namna ambayo ya kuweza kukwamisha mahala. So tuangalie watu wa kwa trust, tuangalie watu ambao wametuzunguka, double check who you hanging out with. Sio wote ni watu wazuri na wanaweza kukwamisha mahala.